Mara baada ya mchezo kutamatika, afisa habari na mawasiliano wa Simba Sports Club alizungumza mengi sana, lakini moja kati ya kitu ambacho alikizungumza ni performance in general ya kikosi. Yani leo timu ilicheza kwa intensity ya hali ya juu sana, of course walishambulia, walitengeneza nafasi, lakini mwisho wa siku walichokipata na stahili kukipata. Hakuna mtu ambaye anapaswa kulaumiwa kutokana na mchezo jinsi ambavyo of course ulivyochezwa na mabadiliko ya ratiba na vitu ambavyo pia vimewaathiri na maandalizi ya Azam kama timu ambayo imekuwa ikijaribu kutafuta of course nafasi nzuri ya kuweza kuperform vizuri. Unaona ni jinsi gani ambavyo wamekuwa katika nyakati nzuri. Hapana shaka uwezo waliokuwa nao Azam na vitu vingine ambavyo wamekuwa wakivifanya vimekuwa ni superb kweli kweli, vimekuwa ni wonderful, vimekuwa ni fantastic na vinatengeneza mazingira ambayo of course ni ya kuonyesha ni jinsi gani ambavyo timu inapaswa kucheza katika level hizi za kupigania ubingwa. Msimu huu mbio za ubingwa ni of course mbio za ubingwa ni wazi kabisa kwamba ni ngumu sana. Ni ngumu kwa sababu timu zimejiandaa vizuri, timu zinapambana kwelikweli kuhakikisha zinapata matokeo mazuri, timu zinapambana kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri, na uwezo waliokuwa nao Azam Football Club, uwezo waliokuwa nao Simba Sports Club katika mechi kama hii ya Mzizima Derby, unaona kabisa matokeo hayo ni matokeo stahiki kabisa, kwa maana fair result, yani matokeo ambayo ni sahihi kabisa kwa namna ambavyo mechi ilikuwa, approach ya timu zote mbili na vitu vingi ambavyo vilitokea ndani ya uwanja vimekuwa ni vitu ambavyo vimetengeneza mazingira mazuri ya ushindani. Wanashambuliana kwa zamu na of course backline za pande zote mbili, lakini goalkeeping ilikuwa iko njema kwa upande wa Azam, jinsi ambavyo mchezaji anajaribu kutengeneza mazingira mazuri of course, na vitu vingi tu vimekuwa ni of course vitu ambavyo vimepelekea mechi ya leo kuwa ni mechi ya kipekee. Ni mechi ambayo kila mmoja anatamani kuona ya Azam inacheza kwa intensity hiyo, Azam inacheza kwa mazingira hayo, na ni kitu cha kawaida. Azam akiamua kucheza mpira.